Bwana Yesu asifiwe. Hata hapa tunaweza kuhubiri hapa, lakini kama nuru haipo, ukatokezea wachawi hapa. Halo? Alafu wakaja kwa kikapu cha sadaka, kumbe amekuja kuweka hirizi kwa mfano wa pesa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nuru iking'aa itaweza kuyaweka wazi hayo yote, na tutatembea katika ubabe wa ushindi. Amen. Sitakuwa na wasiwasi, sitakuwa na kuogopa, kwa sababu ninajua kwamba yeye aliye nuru ndani yangu, ukiwa kuna lolote baya atanifunulia, ataliweka wazi, nami nitapita nikiwa salama. Atanionyesha njia ya kushinda majaribu ama mitego iliyowekwa mbele yangu. What's the problem? Amen. Tuende mbele za Bwana, tumwambie Mungu tunatamani, ndio tulikuamini, lakini tulikuwa hatujakukaribisha kamilifu ukamulika maisha yetu. Tulikuwa bado tunajihusisha husisha na mengine ya giza, lakini tunataka ung'ae kikamilifu ndani ya mioyo yetu, ili tuione njia ya ufanisi, itengwe na matendo ya dhambi yanayotufanya tunakuchukiza wewe, na tukaanza kuishi maisha ya kupendeza, kufanikiwa katika roho na katika mwili. Waimbaji karibuni.
Nakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu.
Yesu, heshima na sifa zote,
Ewe Mungu, ninakupa heshima, heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Nakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Maombi, songa hapa mbele tu. Uko hapo unasema kwamba ninahisi nilikuwa nimezungukwa na giza na ninahitaji hiyo nuru ambayo imetangazwa leo, itakayonipa uzima, itakayonielekeza katika njia za ufanisi, itakayonitenga na dhambi zilizokuwa zimekuwa sugu katika maisha yangu. Songa hapa mbele, songa hapa mbele.
Wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, kuna jambo gumu kwako, wewe usiloliweza Bwana.
Wewe waweza Bwana, wewe waweza. Unajua mwenyewe tu moyoni mwako kuna mtu katikati yetu ambaye ndio amejaribu katika hali zote, lakini tu maisha yake imekuwa ya aibu.
Wewe waweza Bwana, kuna jambo kwako, wewe usiloliweza Bwana.
Aibu imemzunguka kila upande. Kwa hatua usonge hapa mbele.
Wewe waweza Bwana, wewe waweza
Aibu inakukodolea macho kila uendapo, unahisi kwamba heshima yako inapungua.
gumu kwako,
Ile heshima ulikuwa unatarajia inapungua.
wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, hakuna jambo gumu kwako, wewe usiloweza. Waweza Baba, waweza Bwana, hakuna jambo gumu kwako, wewe usiloweza. Waweza Baba,
Mtu kati yetu ameugua, sijui ni kwa sababu huo ugonjwa ni wa siri, sijui, lakini tu kuna sauti inamwambia kwamba nyamazia, usiseme. Sijui ni katikati ya hawa ambao wako hapa mbele ama mtu huyo bado yuko kule nyuma, lakini kuna sauti inakwambia hili usiliseme, nyamazia. Kama unajua bado uko kule nyuma na ni wewe, nafasi bado ipo, manake Mungu akisema hivyo amekusudia kutenda jambo kwa ajili ya hali hiyo. So chukua hatua ya kusonga mbele. Tuendelee kumwabudu Mungu. Yesu. Waona Bwana, waona sirini. Nuru yako inapoangaza, hakuna yule ambaye anaweza kujificha. Hakuna jambo ambalo litakuwa gizani tena. Yesu, ninakuita ewe nuru ya uzima wetu, nuru ya ukombozi wetu, nuru ya uponyaji wetu. Shuka hapa ewe Bwana, yafunue yaliyofichwa gizani, yafunue yaliyofichwa gizani. Baba, yaweke huru, yaweke wazi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna
Kwa mara nyingine. Ni heri nimkaribishe Yesu maishani mwangu kwa mara nyingine. Inawezekana umekuwa hapa kanisani kwa miaka mingi, lakini leo unasema kwamba kila ninachokisikia ndani yangu, heri ni Bwana Yesu maishani mwangu. Njoo, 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 nitaomba na wewe.
Father God, Father God,
Tuinue mikono yetu juu. Sema, Bwana Yesu, ninashukuru kwa sababu ya kunena nami mchana wa leo. Nimelisikia neno lako, nimelipokea. Ninaomba likaweze kudumu ndani yangu, likatende kazi, likatende kazi, likatende kazi.
naomba
Mahali nilipokuwa nikitembea gizani, sasa nuru yako ikaniangazie. Mahali nilipokuwa sioni njia, nuru yako ikanionyeshe njia.
nuru yako
Mahali nilipokuwa nimekwamishwa na sijui, Baba, nikaanze kujua kuanzia sasa Baba, na nikajue jinsi ya kutoka hapo, nikajue jinsi ya kutoka katika gereza, gereza la umaskini, gereza la utumwa, gereza la dhambi, gereza la ufukara, gereza la maonevu, gereza la kukataliwa.
kujua kuanzia sasa. Gereza la ufukara, gereza la maonevu,
Ninataka nitoke hapo Bwana, nuru yako ikiwa ndani yangu, umesema Baba, hayo yote yatawezekana.
toke hapo. Bwana, nuru yako umesema yote yatawezekana.
Jehova, ninapokea hiyo nuru, ninapokea hiyo nuru, ikae ndani yangu, ikae ndani yangu, ikae ndani yangu Baba, ninapotembea, ninapolala, ninapoamka, Bwana, nuru hiyo ikaweze kunifunulia mambo yaliyofichika kwa utukufu wa jina lako.
Napokea hii nuru, napokea ikawe ndani yako. Baba, napotembea mambo yaliyofichika kwa utukufu wa
Asante Mungu wangu, kwa sababu una mpango mzuri juu ya maisha yangu, nawe Bwana utaufuatilia utimize.
Baba, una mpango mzuri juu ya maisha yangu, nawe Bwana utimize kwa kiasi
Kuanzia sasa Baba, nisaidie kutembea katika hiyo nuru.
kutembea katika hiyo, kwa jina la Yesu Kristo
Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
na kwa
Amen. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Yesu anaweza, Yesu anaweza, peke yake anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani amebarikiwa? Nataka kumaliza kama Yesu alivyokuwa akimaliza kwa watu wengi. Umekombolewa kutoka kwa giza, umekombolewa kutoka kwa magereza, umekombolewa kutoka kwa hali ngumu ulizokuwa unazipitia. Enda kwa amani, karukeruke kama ndama wa zizini, lakini usitende dhambi tena. Amen.
Amen.
Usitende dhambi tena, yasije yakakupata zaidi ya yale ambayo yalikuwa yakiendelea.
Tena.
Amen.
Amen.
Watu wa Mungu, tumshangilie Mungu kwa makofi mazuri. Usiku ama asubuhi nilipokuwa nimeamka, Mungu akawa ananienenea kuhusu mtu ambaye ni mgonjwa, na nikaomba naye mpaka nikaamka nikiwa ninaomba naye. Alafu nikaomba nikasummarize. Bwana Yesu asifiwe. Si nilikuwa nimeamka na hiyo ni ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama kawaida mimi naomba na summarize, tafsiri itakuja baadaye. Amen.
Amen.
Kile ambacho sikukijua ni kwamba huyo mtu alikuwa ni wa hapa, maanake mimi sikujua. Bwana Yesu asifiwe. Chenye nimejua ni kuombea mtu aliye mgonjwa, na tulikuwa katikati ya watu wengi, alafu wale watu wanakula. Sasa mimi nilipofika pale nikauliza, na mtu fulani ni kama ambaye nilikuwa ninamjua. Akasema, na yule vipi? Akaambiwa yule hajisikii vizuri, anakaa kidogo na sura ya kung'ara-ng'ara, lakini amedhoofika. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kawaida tukionyeshwa wagonjwa ama tukiona wagonjwa, sisi tunawasalimia tuwapatie pole. Nikamkaribia. Nilipomkaribia akadondoka. Alikuwa ameketi kwa kitanda, akadondoka akaanguka chini na akaanza kugaragara kuingia kule chini ya mtungi. Nilipoona hali ile nikaanza kuomba. Kaomba, nikaomba na nikamuona amefukiwa mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nikiendelea kuomba sasa ile sura ya kung'arang'ara ikawa imeondoka, ninamuona amefukiwa mchanga. Na nikiendelea kukemea nikamwambia amka, lakini neno lililotoka ni kwamba nimeambiwa nisiseme. Wanasema nisiseme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wale waliomshikilia wanaompeleka katika shimo la kaburi la mauti wanamwambia usiseme, ili akinyamaza itakuwaje? Inakuwa rahisi kwao ya kumalizana naye. Bwana Yesu asifiwe. Nikasahau hayo maneno, hata nilipokuwa nikihubiri nikasahau. Tukiendelea kuomba ama kuita watu hapa, ndio nikakumbuka. Yaani nikakumbushwa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuwa sitakujua manake wametokea watu wengi, lakini kile nakuhakikishia ni kwamba umekombolewa, umeponywa. Enda kwa jina la Yesu, wewe ni mzima. Amen.